Inakuwaje Tina?
Poa.
Mambo yanasemaje?
Fresh.
Mbona kinyonge sana wakati hii ni mida ya mchana? Hujapiga lunch nini hapa?
Bado.
Eh? Bana, nimekuagizia kuku choma kule nje. Niambie hii ni ngoma yako ngapi?
Hii ni ngoma yangu ya 4.
Lee Voice kwenye chorus. Kwa nini umemchagua huyu kwenye ngoma hii?
Ni rafiki yangu na aliniomba nimweke.
Aliomba kushiriki kwenye chorus.
Ndio.
Na why yeye na sio mtu mwingine? Kwa nini pamoja na kuomba, kwa nini asiwe mtu mwingine?
Aliniomba. Kwa hiyo siwezi nikamwacha mtu aliyeniomba nikafuata mtu mwingine.
Ukaona kwamba ni mbusti ama
Tusaidizane.
msaidizane? Msaidizane kudondoka au kwenda juu?
Tupande juu.
Yes, niambie sasa, ukiangalia kazi hii na kazi zingine vipi? Katika kazi zilizotangulia.
Hii kazi yangu ndofanya, japo nikiwasikiliza wasikilizaji wataniambia nimejitahidi. Lakini mimi nasema bado. Na nasema bado kwa upande wa pili nasema nimefanya vizuri kwa sababu ina utofauti mkubwa sana na kazi nilizofanya nyuma.
Yeah.
Kazi hii nimefanya vizuri, nimefanya kwa kujiamini na nilikuwa napatiwa moyo pia na maproducer tofauti na nilikotoka.
Nani anakuinspire zaidi kwenye kazi hizi? Eh? Nani anakuvutia zaidi mpaka unasema da, mwanzoni ulikuwa unaona kama unakuwa down hivi?
Maproducer.
Maproducer. Kwa nini maproducer?
Ndio. Maproducer wana tabia tofauti tofauti. Unaweza ukafanya kitu kibaya na wewe unajisikia umefanya kitu kibaya, lakini anakupa moyo. Lakini kwa huyu producer niliyefanya naye, ukifanya kitu kibaya anakuambia Tina umefanya vibaya na cancel, kama vipi tugaili uende ufanye mazoezi tuendelee. Lakini kule nilikotoka hapana, kulikuwa mna hiyo wewe tuende basi, hata anakuambia nitajua mimi nitafanya nini.
So mtaje? Au nini kinakuzuia kumtaja producer alikuwa anakuyeyusha?
Simjui jina.
Kwa hiyo producer anaangalia mpunga tu.
Wengi.
Unakumbuka disappointment ipi zaidi katika zote baada ya kufanya kazi zako? Anasema da, producer anaangalia mpunga tu.
Hilo sio lipo nje ya uwezo wangu.
Na sasa wasichana wanapata, madu wanapata kazi sana wakienda studio. Kwako ikoje?
Ndio.
Na hii ni kazi ya 4.
Kwangu ni ngumu.
Maproducer wanazingia zingia, ufanye kazi.
Ni ngumu na ni nyepesi sana. Ukiwa unajiamini, ukiingia studio unasema kweli mimi naenda studio kufanya hiki na hiki. Na tunachokosea sisi wasichana, tunaenda studio hatuna chochote kile, tumefuata mkumbo. Kwa hiyo utakutana na producer atakwambia wewe huna kitu, tufanye hivi na hivi, mimi nitakutoa, mimi nitakusaidia, mimi nitakufikisha huku, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini sio kweli. Atafanya anavyojua yeye, mwisho wa siku hamna chochote kinachoendelea. Lakini ukienda studio na pesa yako mkononi, hakuna producer anayeweza akakufanyia kitu kama hicho hata siku moja. Kwanza utamsikia.
Na hivi vitu vinatokea sana inaonekana.
Sio vinatokea sana, hata mimi vishanitokea.
Ulifanyaje?
Sikufanya chochote. Sikufanya chochote. Unajua ukiwa na hela yako mkononi, umeingia studio, kwanza hata producer anakuogopa, hawezi akakwambia chochote.
Yep.
Na atakuogopa kwa sababu umeenda na hela yako mkononi. Lakini usipoenda na hela mkononi, tunaenda studio tunawakuta wasichana wenzetu kule. Kwa hiyo tunajua.
Unakutana na madu wenzenu kule. Unawashauri nini sasa madu wanaoenda hivyo studio alafu?
Mimi ninachoshauri, kama huna pesa kwenda studio ni heri usiende.
Na watu tuvunjike moyo kukimbiza ndoto zetu.
Na hao wanavyo no, usivunjike moyo. Inatakiwa uwe na hela mkononi ndio uingie studio. Wewe hauna hela mkononi unaingia studio kufanya nini? Umefuata nini? Ungekuwa wewe ungeenda?
Sasa mimi kwani ni du. Wewe Tina inakuaje mwanangu eh?
Ungekuwa wewe ungeenda.
Bora zingua Tina.
Ungekuwa wewe ungeenda.
Tina ameyeyusha sana. Eh? Ehe. Hebu niambie, ukimaliza kufanya kazi zako mara nyingi pia huku kwenye mizunguko zunguko, huku kwenye kutangaza tangaza kazi, kuisambaza, Nani anakusaidia? Unafanyaje mambo ya management na nini?
Mimi nipo na mama yangu. Mama yangu ndo ananishika mkono. Tunafanya matangazo.
Lovely mama. Yuko wapi huyu mama?
Yupo nyumbani.
Sehemu gani?
Yupo sipajui.
Ila anatusikiliza sasa hivi, sio? Maza anatusikiliza.
Sikiliza. Anasikiliza.
Maza anatusikiliza vizuri eh?
Vizuri.
Anajua, anamjua lakini mzaa Chema. Yaani ambaye huwa anapiga story kwamba mama mzaa Chema yule mwingine kule.
Anamjua. Hamjui.
Yule mchizi.
Hamjui.
Ah, kumbe mchizi yupo.
Hayupo.
Ah, au swali ulikuja
Hamjui, hamjui, yani hamjui, hamjui.
eh? Kuna mchizi anasema msalimie mama mzaa Chema.
Ah, hayupo.
Amjui Maza.
Hamjui.
Hebu tupe jibu sasa, amjui au mama?
Hamjui na hayupo.
Ah, sasa kama amjui na maana yupo. So hebu angalia, weka Kiswahili sawa sawa kwa sababu Kiswahili kina utajiri, unajua wamesamiati.
Basi hayupo. Hayupo.
Sasa unaposema amjui ina maana yupo.
Hayupo. Hayupo.
Ehe. Maza anatusikiliza sasa hizi. Unafanyaje kwenye distribution ya pale?
Ndio.
Kwenye kusambaza kazi, kuinani?
Kwenye kusambaza kazi, huyu Lee nilokuambia nilomshirikisha ni rafiki yangu, aliniomba tuimbe wote, nikakubali.
Wewe mwamba wewe.
Yule nisingeweza kukataa, yani hata theluthi siwezi
Ndo ganda la ndizi.
kwa sababu yule mimi nikiachia wimbo natembea naye mguu kwa mguu, yani library hadi library kusambaza wimbo wangu, na ananisaidia, atanipeleka na sehemu ambayo sifahamu hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo Instagram mamangu ananisaidia, atatoa hela tufanye matangazo, tufanye, yani watu postie.
Ah, hivi kupostiwa mpaka ukate mpunga.
Baba samahani, lazima vocha ile anaokota,
Ah, mtu akuposti tu kishikaji tu ile bana, mwanangu nipostie basi maisha tu hapo.
vocha anaokota, lazima anakuambia vocha.
Ah, nakwambia bando nini.
Ndo hivyo.
Ah, sema da, mwanzoni ulikuwa unaona kama unakuwa down hivi.
Maproducer ndio.
Maproducer. Kwa nini maproducer?
Maproducer wana tabia tofauti tofauti. Unaweza ukafanya kitu kibaya na wewe unajisikia umefanya kitu kibaya, lakini anakupa moyo. Lakini kwa huyu producer niliyefanya naye, ukifanya kitu kibaya anakuambia Tina umefanya vibaya na cancel, kama vipi tugaili uende ufanye mazoezi tuendelee.
Ah.
Lakini kule nilikotoka hapana, kulikuwa mna hiyo wewe tuende basi, hata anakuambia nitajua mimi nitafanya nini.
So mtaje? Au nini kinakuzuia kumtaja producer alikuwa anakuyeyusha?
Simjui jina.
Kwa hiyo producer anaangalia mpunga tu.
Wengi.
Unakumbuka disappointment ipi zaidi katika zote baada ya kufanya kazi zako? Anasema da, producer anaangalia mpunga tu.
Hilo sio lipo nje ya uwezo wangu.
Na sasa wasichana wanapata, maduu wanapata kazi sana wakienda studio. Kwako ikoje?
Ndio.
Na hii ni kazi ya 4.
Kwangu ni ngumu.
Maproducer wanazingia zingia, ufanye kazi.
Ni ngumu na ni nyepesi sana. Ukiwa unajiamini, ukiingia studio unasema kweli mimi naenda studio kufanya hiki na hiki. Na tunachokosea sisi wasichana, tunaenda studio hatuna chochote kile, tumefuata mkumbo. Kwa hiyo utakutana na producer atakwambia we huna kitu, tufanye hivi na hivi, mimi nitakutoa, mimi nitakusaidia, mimi nitakufikisha huku, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Lakini sio kweli. Atafanya anavyojua yeye, mwisho wa siku hamna chochote kinachoendelea. Lakini ukienda studio na pesa yako mkononi, hakuna producer anayeweza akakufanyia kitu kama hicho hata siku moja. Kwanza utamsikia.
Na hivi vitu vinatokea sana inaonekana.
Sio vinatokea sana, hata mimi vishanitokea.
Ulifanyaje?
Sikufanya chochote. Sikufanya chochote. Unajua ukiwa na hela yako mkononi, umeingia studio, kwanza hata producer anakuogopa, hawezi akakwambia chochote.
Yep.
Na atakuogopa kwa sababu umeenda na hela yako mkononi. Lakini usipoenda na hela mkononi, tunaenda studio tunawakuta wasichana wenzetu kule. Kwa hiyo tunajua.
Unakutana na maduu wenzenu kule. Unawashauri nini sasa maduu wanaoenda hivyo studio alafu?
Mimi ninachoshauri, kama huna pesa kwenda studio, ni heri usiende.
Na?
Na hao wanavyo no, usivunjike moyo.
Kwa tuvunjike moyo kukimbiza ndoto zetu.
Inatakiwa uwe na hela mkononi ndio uingie studio. Wewe hauna hela mkononi unaingia studio kufanya nini? Umefuata nini? Ungekuwa wewe ungeenda?
Ah, sasa mimi kwani ni du. Wewe Tina inakuaje mwanangu eh?
Ungekuwa wewe ungeenda.
Bora zingua Tina. Eh?
Ungekuwa wewe ungeenda.
Tina ameyeyusha sana. Eh? Ehe. Hebu niambie, ukimaliza kufanya kazi zako mara nyingi pia huku kwenye mizunguko zunguko, huku kwenye kutangaza tangaza kazi, kuisambaza, nani anakusaidia? Unafanyaje mambo ya management na nini?
Mimi nipo na mama wangu. Mama wangu ndo ananishika mkono. Tunafanya matangazo.
Lovely mama. Yuko wapi huyu mama?
Yupo nyumbani.
Sehemu gani?
Yupo sipajui.
Ila anatusikiliza sasa hivi, sio? Maza anatusikiliza.
Anasikiliza. Anasikiliza.
Maza anatusikiliza vizuri eh?
Vizuri.
Anajua, anamjua lakini mzaa Chema. Yaani ambaye huwa anapiga story kwamba mama mzaa Chema yule mwingine kule.
Anamjua. Hamjui.
Yule mchizi.
Hamjui.
Ah, kumbe mchizi yupo.
Hayupo.
Ah, au swali ulikuwa hujaelewa.
Hamjui, hamjui, yani hamjui, hamjui.
Eh? Kuna mchizi anasema msalimie mama mzaa Chema.
Hayupo.
Amjui maza.
Hamjui.
Hebu tupe jibu sasa, amjui au mama?
Hamjui na hayupo.
Ah, sasa kama hamjui na maana yupo. So hebu angalia, weka Kiswahili sawa sawa kwa sababu Kiswahili kina utajiri, unajua wamesamiati.
Basi hayupo. Hayupo.
Sasa unaposema hamjui ina maana yupo.
Hayupo. Hayupo.
Ehe. Maza anatusikiliza sasa hizi. Unafanyaje kwenye distribution ya pale?
Ndio.
Kwenye kusambaza kazi, kuinani?
Kwenye kusambaza kazi, huyu Lee nilokuambia nilomshirikisha ni rafiki yangu, aliniomba tuimbe wote, nikakubali.
Wewe mwamba wewe.
Yule nisingeweza kukataa, yani hata theluthi siwezi
Ndo ganda la ndizi.
kwa sababu yule mimi nikiachia wimbo natembea naye mguu kwa mguu, yani library hadi library kusambaza wimbo wangu, na ananisaidia, atanipeleka na sehemu ambayo sifahamu hivyo.
Yeah.
Kwa hivyo Instagram mamangu ananisaidia, atatoa hela tufanye matangazo, yani watu postie.
Ah, hivi kupostiwa mpaka ukate mpunga.
Baba samahani, lazima vocha ile anaokota,
Ah, mtu akuposti tu kishikaji tu ile bana, mwanangu nipostie basi maisha tu.
vocha anaokota, lazima nakwambia vocha.
Ah, nakwambia bando nini.
Ndo hivyo.
Ah, du. Yes, 9 dakika 31 msikilizaji, takuaga mapema leo tukiwa na Tina. Ah, Nishachoka. Kwa nini ngoma iliitwa Nishachoka kwanza?
Tuliamua tuimbe hivyo.
Kwa nini? Kuna mtu alikuwa na kuchosha, amekuchosha.
Hapana. Hamna.
Usinichoshe, nishachoka na kuendea studio nitakuandikia na nakuandikia dakika 3 hivi kasoro zitakutosha.
Hapana. Tuliamua tu tuimbe wimbo wa hivyo, yani tuweke top hizo.
Yep.
Lakini hakukuwa na sababu yoyote.
Kutoka Mtwara, Tandahimba Yanga hao biashara piga tatu. Ibara mazee, time imelazwa hii. Kama una swali kwa Tina, dondosha hapa wakati tuko naye. Niambie katika ngoma ambazo Tina umefanya, ngoma gani ambayo unaikubali zaidi na unaipenda, pamoja na kwamba kila siku utakuwa unafanya kazi mpya, lakini ngoma ipi unaikubali wewe
Hii naikubali sasa hivi.
ya sasa hivi?
Naikubali sana.
Wasanii wengi wanakuwa na matarajio makubwa sana, labda kufanya vizuri baadaye Afrika, labda Tanzania na nini. Plan zako zikoje? Ukiangalia mpango wako au mkakati wako ukoje kuhakikisha kwamba unaikamata Afrika hii, unaukamata mziki wa Tanzania, wewe ndio unakuwa msanii wa kike namba 1 nchini?
Natamani iwe hivyo sasa hivi. Niwe namba moja.
Lakini unaona nini?
Naona nikijitahidi, nikifanya juhudi zangu zote, Mwenyezi Mungu akinibariki, nitafika huko nakowaza. Kwa sababu hamna mtu anayejiwazia vibaya, hayupo.
Siku kunakuwa na mkakati baada ya muda gani?
Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Anajua.
Siwezi nikasema mwakani kati Mungu kanipangia kesho.
Yeah. Na ukiangalia kwa sasa hivi Kitu gani ambacho unahisi wasanii wa kike wanakuwa wachache sana kwenye mziki?
Wasanii wa kike ni wachache. Nadhani umeniuliza nyuma. Yaani ile ndo sababu kubwa. Shida ya kwanza, mziki unataka pesa.
Nimekuuliza nyuma, nimekuuliza kabla.
Kabla. Mziki unataka pesa. Mziki unataka pesa na sisi, niseme upande wangu, mimi familia yangu ni ya chini. Yaani ni ya chini sana. Kwa hiyo mtu unaingia studio, nijitolee mfano mimi. Mimi wimbo wa nyuma kabla sijatoa huu, nafikiri nimetoa mwaka jana. Mwezi kitu kama mwezi wa 7 sijui. Mpaka leo ndo nakuja kuachia ngoma. Unaona mimi nikisema ni posti Instagram, watu watakufuata. Kumbe wewe ni msanii, kumbe unaimba sijui nini. Watakuwa wana muemko.
Excited.
Baadaye nakuja nakaa kimya. Kwa watu tunazidi kupungua hivyo, na kinachosababisha mimi niendelee kushuka ni pesa. Nikisema leo nimeachia ngoma yangu hivyo iende mwezi huu, mwezi ujao niachie ngoma nyingine, itanisaidia. Lakini tunashindwa, maisha magumu.
Tunaishi lakini acha kula ugali.
Ndio magumu. Ndio maana tuna wasichana wengi tunashindwa mziki, lakini mimi sishindwi na siwezi nikashindwa kwa sababu nimeamua.
Tuanze na hilo Tina.
Plani ipo mwezi wa 8 mwaka huu tafanya hivyo.
Mwezi wa 8. Tutakuwa na EP ama album?
Kitakachokuwa cha kwanza.
Cha kwanza kipi? Kidogo au kikubwa?
Kikubwa kidogo chochote, naombeni naomba wapokee.
Aha, niambie, watu wanauliza digital platform wanapataje kazi zako? Tutajie zile social media zako.
Mi sasa hivi na Instagram na YouTube.
Instagram tunakupataje?
Tina Official 9 na YouTube natumia Tina Official 9.
Yep.
Ndio.
Niambie kuhusiana na kitu kimoja.
Ndio.
Wasanii wengi wa Tanzania wanatamani kuwa chini ya lebo kubwa kubwa hizi. Lebo gani ambayo unaiona inafanya vizuri sasa hivi? Ukiambiwa kwa lebo za mziki Tanzania, ni lebo gani inafanya vizuri?
Lebo zote zinafanya vizuri.
Zinatofautiana. Wewe unavutiwa na lebo ipi zaidi?
Zote zinanivutia. Mimi sijaona utofauti kwa sababu hao wanafanya mziki, hao wanafanya mziki.
Na mziki wa aina gani unakuvutia sana hasa kwenye miziki ambayo inafanyika Tanzania? Kuna tarabu, kuna singeli, kuna bongo flava, kuna nini na nini.
Yote inanivutia kulingana na mudi nilionayo.
Una mudi. Mudi ya kuchamba tarabu.
Kulingana na yani ndio hivyo.
Mudi ya kigodoro singeli.
Kwa hiyo yote inanivutia.
Yeah. Bana, umetisha sana kwa kuja na nikushukuru sana kwa kuja. YouTube video vipi?
Video mwezi huu inakuwa tayari.
Itakuwa tayari. Itakuwa tayari.
Ndio.
Tutaipata kwenye account ya YouTube inaitwaje?
Kote Tina Official 9.
Official 9, Official 9.
Yes. Yes.
Mzee wa Mikito Nunu.